Kwa majina naitwa Watson Mahundi, ni daktari katika tawi la Banana kwenye kampuni ya Eternal International. Ningependa kutoa maelezo kuhusiana na product zetu mbili, nikianza na product hii ya kwanza ambayo ipo katika muundo wa unga. Product hii ama bidhaa hii inaitwa Calcium and Protein Powder. Ni bidhaa iliyotengenezwa kwa vitu vitatu ikiwa imechanganywa na madini ya calcium. Vitu hivyo ni soya pamoja na ngano. Muunganiko wa hivi vitu tatu umetengeneza dawa hii ambayo inafaa kutumiwa kwa wagonjwa, lakini pia kwa watu wasiokuwa wana matatizo yoyote. Ningependa kuelezea magonjwa ambayo yanaweza yakatibika kwa kutumia product hii ama bidhaa hii. Wagonjwa wa kwanza ni watu wanaosumbuliwa na pingili za mgongo, ambao chanzo kikubwa cha magonjwa au maradhi ya pingili za mgongo inakuwa ni kusagika kwa pingili za mgongo ama kuisha kwa cartilage ama ute mlaini uliopo kati ya pingili moja na pingili nyingine. Lengo kubwa ni kurahisisha, tunasema mjongeo ama kupunguza mgusano kati ya pingili hizi. Kwa hiyo mtu akipungukiwa vitu hivi katika muunganiko wa pingili zake atasumbuliwa zaidi na maumivu, lakini pia na ganzi. Na suluhisho la hayo maradhi ni dawa hii, ambapo dawa hii ina uwezo mkubwa wa kutengeneza seli ambazo zinakuwa zimeisha, lakini pia kuongeza madini ambayo yanakuwa yamepungua kwenye mfumo wa mifupa na kuweza kuzalisha vile vitu ambavyo vinakuwa vimepungua kwenye mfumo wa mifupa na kupunguza pia yale maudhi, hususan maumivu na ganzi ambazo zinakuwa zinawatawala wagonjwa ama wahanga wa matatizo ya mgongo. Lakini pia inasaidia zaidi kwa watu wanaosumbuliwa na ugonjwa wa tambaza ambao unasumbua zaidi upande wa kwenye miguu, hususan kwenye maungio ya magoti, ambapo magoti yanaweza yakawa yanashindwa kukunja ama kunyosha vizuri na kujikuta watu wengi wanashindwa kutumia miguu yao kwenye kutembea ama katika shughuli zao za kila siku na kuishia kupata maumivu. Hivyo ukitumia dawa hii, kwanza itakurahisishia movement zako kuweza kuwa zisizokuwa na maumivu, lakini pia kukupa nguvu zaidi ya kuweza kutumia mwili wako pasipokuwa na maumivu tena.